E bana, mi naitwa Viva, ila ukiniita Ukingo nitaitika, Mamjengo nitaitika, Mlima wa Sayuni nitaitika, Toyota nitaitika, yote hayo majina yangu, na ukiniita nasikia tu raha kuitika. Nikukaribisha ambaye una miaka 2 kwenye ndoa, unaona mapicha picha tu, hujui uingie hujui kae. Hayo ndo maisha yetu. Nikukaribishe na wewe ambaye ukilia tukikupa leso inajaa, unalia na kitenge. Hayo ndiyo maisha yetu. Nikukaribishe na wewe ambaye umeshawaza kuondoka, ili sasa ndo unatafuta kilikuu, sijui ushakilipia kikuondoshe hapo nyumbani. Haya ndiyo maisha yetu. Na kukaribisha na wewe ambaye unajuta kwa nini umeolewa na huyo bwana. Hayo ndiyo maisha yetu. Mwali kaka kutulia. Cheza biti ya nyimbo yako mwali, hujakosea hapo, uko sehemu vizuri, uko sehemu salama. You are in the right track. Uko salama, uko salama mwali wangu eh. Na kama wewe umeolewa mpaka dakika hii hujawahi kumwona bwana ukatamani umshike hivi, bado. Kama umeolewa haujawahi kukaa siku moja ukajiuliza hivi, kwa nini hivi, imekuwaje mimi niko humu ndani? Bado safari yako ni ndefu. Na kama hapo unanisikia sasa hivi hujawahi hata siku moja kutamani ule bwana aondoke nyumbani ubaki peke yako, yaani kwamba akiondoka unapata ile hujawahi, awe bado sana, bado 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 na safari ndefu mwali wangu. Leo hii anayenipa jeuri ya kukaa hapa na kuyaongea haya yote ambayo nayaongea ni mwali wangu anaitwa Naslim TZ. Yeye ni daktari bingwa kabisa kwenye swala zima la kuondoa vitambi sugu na unene uliozidi. Maanake yeye anaondoa zile unnecessary fat. Anakupa dawa inaitwa Naslim TZ. Hii hapa. Hii bana inapatikana pale Sinza kwa Remi. Unakunywa hii dawa kwa muda wa wiki 2, sawa sawa, inategemea na unene wako na kitambi chako ni kikubwa kiasi gani. Kama ni kikubwa zaidi utakunywa dozi zako mbili mpaka tatu. Kama mwili ni mkubwa zaidi unakunywa dozi mbili mpaka tatu, na kama sio mkubwa zaidi basi pisi moja mpaka mbili zinakutosha. Namba zake ziko hapo, anafanya delivery mikono anatuma, na ni mmoja na hana mpinzani. Ndugu zangu, leo tuko na shoga yetu ana miaka 33, ndoa yake na miaka 6. Hiyo ndoa bwana ina watoto wawili. Walianza kuishi kabla ya kufunga ndoa, wakaja baadaye wakafunga ndoa takatifu kanisani hapo. Shoga yetu yeye hana kazi, amejiajiri mwenyewe, lakini ndio ile anakopesha, anafanya vishughuli vyake ili mradi tu ajishughulishe. Kuna siri kwenye kujishughulisha pia inakuondolea ule uzee wa haraka haraka. Haya bwana, kaka mfanyabiashara tena ana fremu yake sokoni. Unajua jana sokoni hakuna ambacho hakiuziki, hata nyanya mbovu sokoni inauzika. Yeye ana fremu yake kubwa tu sokoni, kubwa tu. Yule dada na mume wake wanapendana, haijawahi kutokea. Dada anapika chakula nyumbani, anapeleka ofisini, baba hajui chakula cha mama ntilie. Imetokea dada akachelewa kupeleka chakula, baba anakifuata mwenyewe na pikipiki, anafunga duka. Alafu duka la kwao ni fremu hizi zimeunganishwa, maanake ni duka kubwa kwa ukubwa wake. Sio nani baba Mchaga huyo, anafuata nyumbani, ndugu yangu, watakula na wife, watafanya ya kufanya. Vibayoloji mama vinatumika mpaka mchana. Aliyekwambia kibayoloji tu usiku muongo, mpaka mchana shoga yetu vibayoloji kwa kinatumika. Wewe hujui uses za biology wewe. Anamaliza anarudi dukani kwake, atauza bidhaa, atauza. Jioni yupo pale nyumbani, wanacheza karata mama, kupigana na mito. Ah, wamepigana sana, kumwagiana maji hivi na mipira, wamemwagiana maji mengi sana. Hide and seek, atakayemkamata mwenzake kibioloji kinatolewa. Awe hiyo amecheza sana sana. Haya bwana, havichelewi mwali. Ah, havijai kuchelewa na sijui vinajuaga hapa ndo mapenzi yamekolea hapo hapo, havichelewi hivi hapa, alafu havionekana hivi kama vipo kama invisible, havionekani, vup, kimetokea bwana. Katika vichelewi vyake dada anaambia vivi, sikuwahi kuhisi kama mume wangu mimi anachepuka, hajaonyesha saini yoyote, Hajabadilika zaidi sana tu alikuwa ana chati. Nikamwambia hilo ndo badiliko hilo ndo badiliko letu mwali, badiliko la hali ya kindoa ndo hilo. Alikuwa anachati baba kama yule vibaya, anachati anamaliza, ndo kama atanisaidia, atanifuata jikoni tuongee, tupige picha, mara akanichukua video, mara akanifanya nini. Lakini kumbadilikia hivi hapana. Akiomba hela hii, akiomba saluni hii, tena mpaka anampeleka kwa makelele, wewe mwana ni saluni eh. Baba hajabadilika. Siku moja vivi yule bwana akaniita akaniambia, mke wangu, mimi hapa nataka tuhame, hawajajenga, nataka tuhame. Ah, tuhame vipi? Sitaki tukae hapa, nataka tuhame. Akaambia sana, unavyotaka tuhame dukani pale itakuwaje? Mbona hapa karibu na dukani eh? Akakazana yule baba, akakazana, tuhame tuhame. Dada likamsumbua dada, akaanza kutafuta nyumba. Sababu za kuhama hakusema, ila baba akakasirika na kuambia mng'ang'ania, nataka tuhame, tafuta nyumba, nataka iwe mbali na ofisi ili niweke userious kwamba hii nyumba tukikaa karibu, wewe userious babangu, wewe una baba kama wewe. Haya, hapo sasa hatujui chochote. Baba akang'ang'ania, mishipa imesimama, nataka tuhame. Haya baba kama wewe sawa, tuhame. Dada akaanza kutafuta nyumba. Wakati anatafuta nyumba, yule baba anazidi tu kuchati, anachati, akimpelekea hivi chakula ofisini pale dukani kwake. Baba, simu itakapofichwa utatafuta wewe mpaka na darubini microscope usiione simu. Kwani umeweka wapi? Ah, hata nilipoweka mimi sijui. Ilikuwa baba, wewe umenipigia simu sasa hivi, ilikuwa maeneo haya haya, yuko bize na wateja vibaya, jikuta yuko bize, simu hutoona. Dada akasema hapa kuna jambo, hapa kuna jambo. Mwali wangu pale ofisini wana CCTV kamera ipo kwenye simu. Dada akaangalia, baba akiweka simu hivi saa 2 kutolewa saa 8. Mwali havichelewi. Baba anabadilisha tu masikio, sikio hili sikio hili, baba anacheka, baba anacheka jamani, akiongea na simu anajishikashika hivi kifua. Nikamwambia mwali anajishika kifua eh, kuisha habari yetu kuisha habari yetu, hatuna chetu hapo. Oh, kila mtu anajishikashika hivi kifua, mara tumbo, mara we basi. Vivi mimi nikaanza kuumiza kichwa vibaya, umiza kichwa vibaya, sipati chochote kwenye simu. Nikaingia kwenye maombi. Jamani, nawakumbusha maombi ndio mlango ambayo ukigonga hivi lazima ufunguliwe. Nakwambia waganga wapo, sijakataa. Maombi ukiomba na ukiwa una haki na hicho kitu ambacho unakiombea, sikufichi, majibu ni titi for tat. Alafu Mungu wa siku hizi ndugu yangu awe anajibu hapo hapo, na ukicheza anajibu kwa moto, yaani ukimchezea vibaya anajibu kwa moto. Mwali akafunga siku zake hizi tatu, anakwambia nilifunga kavu. Nikasema shikamoo mwali, kavu eh. Nyie ndoa zinauma, ndoa inauma jamani. Huyu ambaye alikuwa kama best friend wake, ni best friend wake huyu, maana kwenye umume tena alikuwa ashapita. Mwana tu kafunga kamaliza maombi yake, Mungu niambie kuna nini, mi sielewi. Huyu mwanaume kabadilika, mara tu yuko bize, anaongea na simu ili simu ukimpigia kama anaongea na simu, hata kama wewe mke wake apokee hivyo, apokee, ataongea mpaka amalize kuongea na shoga yetu, ndo utapokelewa wewe simu yako, maanake you are second choice, second selection. Mapenzi hayo. Haya, dadole maombi akamaliza vizuri, maombi tumemaliza, Mungu anaingia kazini. Fanya kama unanisikiliza vizuri, alafu Mungu asaidiwi kazi mwali na kazi yake haifanyi nusu. Akifanya kazi ni mwamwi, mwanzo mwisho. Siku moja bwana kama yule kampigia simu mke wake, yeye yuko ofisini, mke wake yuko nyumbani. Halo, hizo nywele muone kusuka, naomba ukasuke hizo nywele. Kasuke kabisa, nywele chafu. Dada akakata simu, kajifikiria imekuwaje, lakini ananiambia vivi, tangu hii sekeseke limeanza kutokea, mimi nikawa tena sijipendi tena, nikawa sijipendi tena kabisa.
Yaani naweza nikakaa na mabutu yangu wiki 2, wiki 3, sifanyi chochote, kwa sababu yani kama vile nimeshajikinai, alafu akili inatafuta kujua nini kinaendelea, sipati. Bwana kama yule akamtumia hela, dada akachukua boda yake mpaka kwa mshona nywele, katengenezwa pale, katoka usiku, kamaliza kwenye mida ya saa 1 saa 2. Bwana kama yule, uko wapi? Ndo ninamalizia haya, nakupitia. Wako njiani ndugu yangu kwenda nyumbani. Bwana yule kaona baba shop, kasema na mimi ninyoe nywele zimeotaota na ndevu. Sawa, kamwacha dada yuko nje. Alichokosea yule bwana, simu ndo ilikuwa inapiga nyimbo. Sawa sawa. Bahati mbaya ndugu yangu, baba si yuko kule ndani, simu inapiga nyimbo hapa, ikaingia message, baba hivi jina familia, yaani tunalijua ni kama linaingia linatoka linaingia linatoka, yaani jina nini nini mteja. Kwa mfano kama mtu aseviwe ana mteja, ana mteja akaandika hivi, ndio umeondoka bila kuniaga, sijapenda, kwani nimekufanya nini? Au mapenzi yameanza kupungua? Mme wangu nisamee kama nimekukosea, sijakuzoea hivi wewe kuondoka bila kuniaga. Haha. Wa! Dada akachanganyikiwa. Saa ile ile ndugu yangu kantafuta, vivi za saizi? Mimi salama. Mwali, subiri kidogo nitakupigia. Vivi? Hapana, nakaribia kuharibu sasa hivi mimi. Haya basi, shida nini mdogo wangu? Kuna hivi na hivi na hivi. Ngambia mwali wangu, kanywe maji yako ya baridi, lala, tumeshapata pa kuanzia. Kweli mwali wangu akameza mafundo yake kadhaa, wamerudi nyumbani wakalala. Asubuhi likuli niko naye mwali, ilikuwaje? Nikamwambia sasa, kutokana na hiyo message, mbaya wetu yuko pale pale sokoni na mbaya wetu wanakujua vizuri tu, yuko pale pale sokoni mwali, sikaondoka bila kuaga. Sasa mwali hapo hatujui kama shoga yetu anauza nini. Anauza nyanya, anauza figiri, anauza mbaazi, njugu mawe, choroko au anauza bucha, hapo ndo hatujui.